Yani ni kituo cha afya ngazi ya pili ya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo ndio tunaenda kufanya uwekezaji huu mkubwa ambao umetuwezesha.
Watumiaji washakuwa trained.
Tumetrain, Mheshimiwa Rais, lakini nataka kukiri tuna changamoto ya wataalamu wa usingizi. Tumeshakaa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Tumeshabainisha tuanze na wauguzi. Tulifanya hivyo Mheshimiwa Rais baada ya kuzindua kampeni, tukawapeleka Moi na JKCI wakasoma miezi 9. Kwa hiyo tayari mimi na Mheshimiwa Mchengerwa tumeshabainisha, kwa hiyo tunaenda kuwasomesha. Watafanya wale ambao wako kazini.
Maana visije vikaenda siku mbili vimeshaharibika, na hivi vitu ni ghali sana.
Yako hapa ambayo yanaenda kutumika kwa ajili ya wagonjwa 216. Hayo ni magari ya wagonjwa ambayo yanaenda kukabidhi kwa sasa hivi.
Kuna ambulance na gari la kubebea wagonjwa.
Yes.
Mangapi yametimia kuwa ambulance na mangapi mnapeleka tu ya kubebea wagonjwa?
Kwa magari ambayo katika haya 216 ambayo yamekamilika kila kitu, yani akitoka hapa yanaenda kuhudumia wagonjwa ni 50. Alafu mengine haya ni vitu vidogo vidogo vile kama vifaa vidogo vidogo ambavyo tulitaka tuviweke vizuri tuvipaki ndio yaweze kwenda. Yaliyobaki 150.
Vipo.
Ndiyo mheshimiwa. Ni vya kuvi accommodate na kuvipaki kwenye magari na viweze kwenda. Kwa hiyo viweze kuondoka sasa hivi kutokea hapa. Alafu katika haya magari ya basic, kuna basic ambulance na advanced ambulance. Katika ndio utaona hili hapa na lile pale. Kwenye hizi advanced ambulance tofauti yake tu na hii basic ni kwamba yana uwezo wa kuhudumia wagonjwa. Yeah.
Advanced ni ngapi? Basic ni ngapi?
Yaliyoko hapa ni 25 ni advanced.
Advanced,
Yes, na yaliyosalia ni basic ambulance.
Okay. Na huko nje yapo mengine advanced.
Ndiyo mheshimiwa.
Okay, yametimia kamili kamili.
Yeah. Yanakuja kwa awamu.
Haya yanakuja, hayajatimia.
Yeah, yanakuja kwa awamu. Yes.
Mheshimiwa Rais, kwenye ambulance kwa sababu ya changamoto ya uviko, kwa hiyo wanatuletea kidogo kidogo 25, 30. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumepokea ambulance 216 na magari ya usimamizi ni 153. Kwa hiyo jumla leo utakabidhi magari 369 kwa niaba ya magari 989.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ambulance ni 727 lakini bado yakitimia yote.
Yakitimia yote. Ah.
Yeah. Lakini kwa sababu ya COVID demand ni kubwa na vita ya Ukraine pia yanakuja kidogo kidogo.
Magari ya wagonjwa na vifaa kadhaa vya kisasa kabisa. Kwa tunaomba mkatunze. Vile vifaa ni ghali, umesikia mapesa yaliyotajwa mabilioni pale. Kwa mwende mkatunze. Haya.
Tanga. Handeni, alafu na RC wa Tanga.
Ndio Tanga hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Mkuu wa mkoa wa Tanga na halmashauri ya Handeni.
Ndio Tanga hiyo hiyo, si ndio? Anajificha kwenye mijubu waziri.
Uende basi mkuu wa mkoa. Wamefurahi hao. Wapigeni makofi mengi sana.
Vikatunzwe. Handeni.
Hizo ni funguo symbolic. Safi kabisa.
Ni ghali, mkavisimamie. Vifanyiwe maintenance kwa wakati. Kwa sababu miezi mitatu mkiturudia vifaa vimekufa, hatutawaelewa. Mapesa yaliyotumika ni mengi mno. Lengo ni kukuza na kutoa huduma zaidi kubwa kwa wananchi, kupunguza influx Dar es Salaam na kupeleka nje. Ndio maana tunaleta vifaa vya kisasa kabisa ngazi za vituo huko. Kwa hiyo kazi vitunzeni, mtoe huduma kwa wananchi. Shukuru sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba